Mungu
Unakuja siku ya Mungu,
batubwiriza ubutumwa hanyuma baca bataha.
wanatuhubiri na kisha wanakwenda nyumbani.
Kandi ikindi mwomenya nuko ku itariki 17 azoba ari Pasika.
Na kitu mtajua tarehe 17 itakuwa ni Pasika.
Rero bazoba baje mu gihe ca Pasika.
Kwa hiyo watakuwa wanakuja kipindi cha Pasaka.
Rero ni ukuraba uburyo ubwo ari bwo bwose
Ni kuangalia jinsi yote
kugira ngo uwo munsi wa gatandatu tuzoboneke,
kusudi hiyo siku ya posho tuonekane
kuko tuzoba tungana kose.
jinsi tutakuwa tunalingana kokote.
Papa Samuel nawe akwiye kubaza bene inzu ko uwo munsi tuzoharonka mu isaha iyo ariyo mu masaha y'umugoroba,
Papa Samuel unapaswa kuuliza wenye nyumba kama tutapata masaa ya jioni muda wowote.
kuko nabo bavuze ko bazoshika ngaha kuwa gatandatu ku murango, kubera bazoza n'umuduga ntibazi ngo bazoshika isaha zingahe.
Watakuja na gari hiyo siku ya posho, hawajui watafika saa ngapi.
Kandi baza bavuye muri state ngira n'amasaha 10 kuva muri je niyo baba sindahazi, nimba ari Michigan nimba ari Ohio sinzi ahari.
Hajui kwenye wanatoka, kama ni Michigan, kama ni Ohio,
Ni Ohio urahazi, urabizi? Je sindabizi neza ko ari Ohio canke Michigan. Hanyuma ariko bazoza.
ila watakuja.
Nico gituma nakwifuza ko inyuma ya miga twokorana gatoyi tukamenya ngo tuzobakira gute.
Nyuma ya ibada tukutanane, tusikie tutawapokea namna gani.
Muzoba muri
Yego. Je nzoba ndi.
Maybe
kuwa gatandatu isaha z'umugoroba, nimba izo twarabivuze ko gatoyi biboneka ko zoba ari isaha 10,
tulisema kama inaweza kuwa kama saa 10
niho tuzoyizira ngaha ku munsi wa gatandatu.
ndio tutaingia hapa hiyo siku ya posho.
Mama utakuwepo? Utamwambia na baba watoto hiyo siku ataenda kushona. Ya nuko niko biri, kuko ntibova hariya baje arabavuga butumwa ngo bavuge ubutumwa umunsi umwe gusa bace bagenda.
Ndio hivyo. Kwa kuwa wanatoka mbali hawawezi kusema, hawawezi kuhubiri neno la Mungu siku moja na wapite wanaenda.
Ndivyo bari vyiza namba.
Haiwezi kuwa mzuri.
Amatangazo ni nkayo dufise,
Matangazo ni kama hayo tunayo.
ariko mwalimu afise wokovu.
Mwalimu iko na wokovu.
Umuntu yoba akeneye wokovu kubera umenga nizo nzizi canke ni rwawe barayigura ucura
Ya bereke tu. Ziliho uwishaka ndamuzana ziriho papa
hariho wokovu kwa mwalimu canke urumva ko niwe azifise.
Papa
Rero ukeneye igitabo ca wokovu ni idolari 25, amahera make cane.
Dolari 25 wokovu. Tena zinaona kabisa, hata hauoni vizuri utaona.
Ngo zirabona cane, ngo naho woba utabona urasoma ngaho.
Za Kiswahili.
Wokovu.
Wokovu inakuwaga ya Kiswahili mama.
Ya Lingala.
Lingala za Kirundi.
Hapa Kirundi ni kantiki.
Ya Kikongomani, ya Kitanzania.
Kama utanunua mbili ziko tatu ine
Ni ya Kikongomani. Ni ya Kongo.
ni ya Kongo niko bavuga abandi. Nuko amatangazo yacu nayo, ariko twagomba inyuma ya miga tuze gukorana harya abagize inama twumve ngo tuzobakira gute, bazoshikira he, bazorya iki gutyo,
Ndio hivyo matangazo yamekomea hapa, ila tunataka kwenye kikao tupange, tujue watoto, tujue wageni watakula nini, kama hivyo.
watalala wapi
Watalala wapi, hoteli.
wote. Wabivuze. Murakoze cyane.
Asanteni sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa matangazo mchungaji.
Amen.
Ni muda mzuri, tunataka kusikia neno la Mungu. Tunataka tumuandae mchungaji mhubiri wetu kwa nyimbo. Tukiwa tunaimba naye ajitayarishe. Amen.
Amen.
Tunaomba msimame watupe wimbo huu. Musimame bana, muhaguruke, muhaguruke mukiri bato. Baraka, wake up. Stand up.
Maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Neema, neema, neema ya Bwana yatosha.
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 Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Maisha ya safari, maisha ya mwanadamu, maisha ya dunia hii bila Yesu matatizo.
Neema, neema, neema ya Bwana yatosha.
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 Neema, neema, neema ya Bwana yatosha. Asante sana. Karibu mhubiri wetu na Mungu akubariki. Baba, tunaleta mtumishi wako mikononi mwako, upate kumtumikisha kama chombo.
Amena.
Baba, uwe pamoja naye, umulinde, umuongoze kwa mambo yote atakayotamka hapa. Nasi wana wako utufungue masikio ya ndani yaje yapeperushwa na mwovu shetani.
Asante kwa kuwa utamuzingira mbele na nyuma, utukufu wako uonekane, nasi wana wako tulipokee kama chakula cha roho. Asante kwa kuwa utamuwezesha katika mambo yote. Amen.
Amen.
Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vyiza cane.
Ni vizuri sana.
Iyo umuntu afise amagara meza yavyutse, iyo umuntu yavyutse aba afise amagara meza,
Kama mtu anaamka anasikia nguvu,
kuko hariho abandi batanyeganga iyo bari mu bitaro.
kwa sababu kuna wengine hawatatisika wako hospitali.
Naho imibiri ibabara, ariko uvyutse ukabona urasohoce hanze,
Hata kama na mili inaumia, lakini ukiondoka ukaenda nje,
harya uba ukomeye.
hapo unakomaa.
Sawa rero,
Sawa. Sasa
ijambo ry'Imana uno munsi tugiye kumva,
neno la Mungu la leo tunataka kusikia.
murazi iyi minsi iri imbere ko twimirije iminsi mikuru ya Pasika.
Mnajua siku iko mbele, tulikuwa tunajitayarisha siku ya Pasaka.
Hamaze kurenga n'inyigisho zitari nke zerekeye Pasika,
Kumeshapitia mahubiri mengi ya kuhusu ya Pasaka.
ariko uno munsi nagombye ko twibukanya kw'ijambo Yesu wenyene yavuze,
Leo nitaka tukumbushe lile neno Mungu Yesu mwenyewe alisema,
kuko niwe abirongora vyose.
kwa sababu ndio kiongozi wa vyote.
N'amajambo yavuze ari mu mpanuro,
Ni maneno alikuwa anasema, alikuwa kwenye shauri.
kandi iyo niyo ntambara turwana.
Kwa sababu hiyo ndio mapambano tunayopambana.
Si ukugira ngo simvuze ibijanye n'uwo munsi wa Pasika, ariko kugira ngo ni ukutabibona, nabibonye, ariko nagombye ko iryo jambo naryo ritwibutsa kuri uwo munsi,
Sikusema silikuwa nataka kufundisha kuhusu Pasaka, niliyaona, lakini hili neno ndio nitaka nituzungumzie leo,
kuko nayo ni impanuro nziza kuri twebwe abantu.
kwa sababu ni ushauri mzuri kwa sisi wanadamu.
Nk'uko bahasomye hajya muri Matayo,
Kama vile walishasoma pale kwa Mathayo Mtakatifu,
bongere badushirire ko twumve twibukanye
wa tusomee tena tusikie.
kuri Matayo 21,
Mathayo 21
turahera kuri 12
tunaanzia kule mstari wa 12 hadi mstari wa 13.
turaja kuri 13.
Matthew chapter 21 verse 12 through 13. Panasema hivi: Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadilisha fedha na vitu vyao waliokuwa wakiuza. Waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Amen.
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 Agushaka mu rurimi rumwe.
Reka dusome. Aravuga ngo Yesu yirukana abahumanya urusengero. Yesu yinjira mu rusengero rw'Imana, ahindira hanze abadandariza mu rusengero n'abaruguriramwo Bose ahenura ameza y'abavunza amahera n'intebe z'abariko baragurwa kw'inuma. Arababwira ati: "Handitswe ngo ingoro yanje izokwitwa inzu yo gusengeramwo, ariko mwebwe mwayihinduye nk'isenga ry'abambuzi." Amen.
Amen. Asante sana.
Murakoze cyane.
Ibi nivyo tugomba twibukanye ko kuko ari Yesu wenyene yabivuze,
Haya ndio tunataka kujikumbusha kwa sababu yale na haya maneno Yesu aliyesema,
kuko yarabonye ikintu citwa amahera
kwa sababu aliona kitu kinachoitwa pesa
ku bantu kiri n'ukuntu kimeze.
kwa wanadamu kuna jinsi kilivyo.
Iyo umuntu abonye amahera acaba n'ivyiyumviro bitari bike, tuvuga ari ayiwawe uyaronse uca wiyumvira ivyo ugura, bigaheba akagaheba kakubana make.
Ukiwa na hizo pesa kama kwa mwanadamu unaanza kuhesabu kitu na chako utanunua, na hizo hesabu unakuta pesa ni ndogo.
Hari n'abandi bayabona atari rwabo akiyumvira uko yoyakoza mu twiwe.
Kuna wengine wanavyowaona na hizo pesa zao wanaanza kufikiria jinsi wanaweza kuzitumikisha.
Nico gituma yabibonye anyaruka kubivugako.
Ndio maana aliviona halafu akaanza kuyasema.
Hariho n'abandi bavuga ko ariho yerekaniye ishavu ryiwe Yesu,
Kuna wengine walisema hapo ndo alionyesha alivyokasirika Yesu,
kuko ahandi byaramubabaza n'abantu ntibamutahure,
kwa sababu kwa muda mwingine alikasirika na watu hawakuwa wanajua,
ntibamutahura ko yashavuye.
hawakuwa wanajua kama amekasirika,
Yama arigisha abantu neza,
kwa sababu alikuwa anafundisha watu vizuri, anaonyesha vitu kwa vingine.
abereka ibintu n'ibindi, ngo yumve abone ntibamubona, akababwira mbere n'ibikomeye badatahura muri uwo mwanya.
Kwa akiwaona akajua hawa hii hawajui kwa muda.
Kwari ukuborosha mu mitima kugira ngo ntibamubone nabi.
Ilikuwa tu awaonyeshe kwa kimoyo ili wasimjue, wasimuone vibaya.
Ariko abantu bagenda kuvyiyumvira bashikiye baca bakabona kumbe urya yagombye kutubarira uko.
Lakini wengine walikuwa wanakuja kugundua kama wamefika ngambo sehemu, kumbe ule alitaka kuambia hivi.
Yari umuhinga w'ibintu rero,
Alikuwa mtengenezaji wa vitu, mjuzi wa vitu.
kuko we utaranavuga yaba yamaze kukubona we ukuri.
Kabla ya kusema amesha kujua jinsi ulivyo.
Nico gituma yari umuhinga.
Ndio maana alikuwa mjuzi.
Aha kuri iryo shavu yakoresheje kuri uwo munsi bavuga ngo Yesu yirukana abahumanya urushengero.
Yesu alikuwa anafukuza wale
Uku ibyo bagurisha ngaho no kuvunja bakavunja
hawa walikuwa wanauzisha hapo na hata na kubadilisha pesa,
kwari uguhumanya urushengero.
walikuwa wana chafua hekalu.
Rimwe twavuga umuntu abonye amahera aca yibaza ukundi,
Ni kama vile tulisema mtu akiona pesa anafikiria vitu vingine.
abandi nabo bavuze amahera bakiyumvira kudandaza ibindi bintu.
Alafu na wengine wale wanazo pesa wanafikiri kuuza vingine vitu.
Aho nyene hari aho haziramwo ibibazo.
Hapo ndo matatizo yanaingia.
Turabandanya ku 12 akavuga ngo Yesu yinjira mu
Tutaendelea hapo kwa 12, anasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadilisha fedha na vitu vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Amen.
Amen. Mu Kirundi naho baravuze ngo Yesu yinjira mu rusengero rw'Imana ahindira hanze abadandariza mu rusengero n'abagurishamwo bose, ahenura ameza y'abavunja amahera n'intebe N'intebe abari z'abariko baragurwa kw'inuma. Amahera azana ikibazo.
Pesa zinaleta tatizo.
Iyo amahera umuntu abuze amahera mu mutwe haba ibindi bibazo.
Kama mtu anakosa pesa kichwani, kuna vingine vinaendelea.
Kandi iyo abonye nawe mu mutwe haba ibindi bibazo.
Hata na ule ana hizo pesa kichwani, kuna vitu vinaendelea.
Hari n'ugomba kugura ibintu akaza kwibuka ibindi yoguze kandi amahera yaheze.
Kuna mwingine anaweza kununua vitu alafu anakuja kukumbuka kununua vingine na pesa zimeshaisha.
Amahera adutera ibibazo.
Pesa zinakuletea matatizo.
Umuntu w'umukiranutsi ahera ku mahera.
Mtu aliyeokoka anaanzia kwa pesa.
Umuntu w'umukiranutsi ahera ku mahera. Ufise ikibazo ku mahera,
Ukiwa na tatizo kwenye pesa,
uba uri n'ikibazo pe.
unakuwa na tatizo kweli.
Ni ukubyirindamo rero.
Ni kuvumilia kwa hayo.
Urumva ko Yesu yabonye aho hantu bari mu kudandaza, abandi bavunja amahera, abagura inuma bakagura, kimutera ikibazo.
Unasikia hapa Yesu aliingia kwa hekalu, anakuta wengine walikuwa wanabadilisha pesa na wengine wananunua njiwa, inaleta tatizo.
Kandi ntiyashimye kubigisha, ahubwo yashimye ko yohenagura izo meza babone ko atari byo.
Alikuwa anafurahia kwa kuwafundisha, lakini alikuanzisha kwanza kubomoa hivyo vitu kwanza waonyeshe jinsi vilivyo.
Kandi n'uwo muti yabonye mwiza wari kuhaba.
Hiyo ndio ilikuwa dawa nzuri ya kuwaonyesha.
Kuko iyo aja ngaho ngo aze kubabarira amajambo nk'ubigisha, urumva yaraheza bagasubira mu byo barimwo.
Kwa sababu angeanzisha kuwafundisha, akishamaliza wangerudia tena kufanya vile walikuwa wanafanya.
Ariko yabonye akora uko babone ko ari ibintu bidakwiye.
Ndio maana alianzia hapo kwanza bomoe vyote ili wajue kama hayo alikuwa sio anastahili.
Ariko bamwe ku kudatahura ibintu neza baca bavuga ngo yakoresheje ishavu.
Kwa sababu wengine hawasikii vizuri, walisema wanaweza kuwaza eti alifanya mambo sio mema.
Ariko niwo wari umuti mwiza wo gukora ivyo.
Lakini hiyo ndio ilikuwa dawa nzuri ya kufanya hayo.
Hanyuma kuri 13,
Halafu hapa 13 wanasema akawaambia imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Amen.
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 Ngiro aravuga ngo arababwira ati handitswe ngo ingoro yanje izokwitwa inzu yo gusengeramwo, ariko mwebwe mwayihinduye nk'isenga ry'abambuzi. Ingoro y'Imana ni ingoro yo gusengeramo.
Hekalu la Mungu ni hekalu la kusala.
Iyo igiyemo ibindi bintu iba yamaze guta n'iryo jambo ry'urusengero.
Ukiendelea na vitu vingine umeshatupa hilo neno la hekalu.
Ni ahantu havugirwa ijambo ry'Imana.
Ni sehemu anapoongelea neno la Mungu.
Ijambo ry'Imana, igitabo c'Imana ni cera,
Kitabu cha Mungu ni kitabu takatifu.
naho kivugirwa n'ahera.
Ndio maana anasema sehemu patakatifu.
Usize nk'ibindi rero urumva ko bica bitandukana n'uko kwera.
Ukichanganya na vingine unaona utakuja kuwa tofauti na hiyo vitakatifu.
Reka tugende muri Matayo nyene, turasoma igitabo ca Matayo
Acha tuendelee hapa hapa Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 19
19 kuri 23.
mstari ule wa 23. Matthew chapter 19 verse 22, 23. Unasema hivi, Mathayo sura ya 19 mstari wa 23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida Tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen.
9, 19, 23.
Yeah.
Arababwira ati: Igikombe canje koko muzokinywerako. Niko wasomye.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Yesu abwira abigishwa biwe ati: ndababwire ukuri, biragoye ko umutunzi yinjira mu bwami bwo mu ijuru. Amen.
Amen.
Amen. Ni iyo nyigisho tugomba iko yariko arabarira abantu ku bijanye n'amahera,
Hilo ndio fundisho tunataka kuambia watu kuhusu pesa,
kuko amahera ni mabi,
kwa sababu pesa ni kitu kibaya,
kandi mu yindi nzira akaba meza.
na tena kwa njia nyingine ni pesa ni kitu kizuri.
Uyakoresheje neza amahera ni meza,
Ukiyatumikisha vizuri pesa ni nzuri,
uyakoresheje nabi amahera ni mabi.
ukiyatumikisha vibaya pesa itakuwa pesa mbaya.
Ni ikintu kiri mu nzira zibiri.
Ni kitu kiko kwenye njia mbili.
Izo nzira zibiri urumva rero ko imwe ishobora kuba itariyo, ugiye mu yindi ugasanga uriko urakora nabi kubera amahera.
Kwa hizo njia mbili unakuta njia moja inaendelea itakuwa vizuri, lakini njia nyingine itakuwa vibaya kwa hizo pesa.
Twebwe abakijijwe
Sisi tuliookoka
turi mu gukoresha amahera nabi
tukuwa tunatumikisha pesa vibaya, tutakuwa na tatizo.
aba ari ikibazo. Nta muntu yoba hatarondera amahera,
Hakuna mtu anaweza kuishi kama hatafuti pesa.
ariko iyo uyaronse menya uko ukwiye kuyakoresha,
Lakini ukishapata jua jinsi unaweza kuyatumikisha.
ukicara hasi ugatekereza ikibazo ndayakoresha iki
Ukikaa chini halafu kawazi nitafanyishia nini?
mu nzira nziza yohimbara n'Imana.
Kwa njia nzuri naweza kufurahisha na Mungu.
Nico gituma ukoze akazi ukaronka amahera bigusaba ngo ubanze ukure mu icumi, utayicaye ngo utekereze ngo ubikuramo.
Ndio maana ukiwa unatumika kwenye kazi ukipata hiyo pesa, ndio maana kaa utoe kwanza cha 10, kwa sababu kama ufikirie hayo huwezi kutoa.
None utagikuyemo wumva ko uriko urakora neza.
Sasa kama hutaki kutoa hicho cha 10, unafikiri uko unafanya vizuri?
Iyo ni ya nzira amahera akora nabi.
Hiyo ndio ile njia hizo pesa zinatumikisha vibaya.
Ariko ni nyinshi, ariko urumva duhereye aho gusa kubera utayicaye ngo ubanze witurize umenye icyo ukwiye gukora icyo ari cyo,
Na njia ni nyingi, lakini ndio maana hapo ni lazima kwanza ukae ufikirie jinsi naweza kuyatumikisha,
kuko n'uwaguhaye ingufu zo kuza kuyakorera
kwa sababu ule alikupatia nguvu ili uende kuyatumikia, anahitaji kwa hiyo.
ayakeneyemo. Nico gituma gusaba ukwiye gutanga icya cumi,
Ndio maana nakuomba utoe cha 10,
ukamushimira ku nguvu ziwe, ku nguvu yaguhaye ugakora.
ukamshukuru kwa nguvu zake alikupatia ili utumike.
Ngo Yesu abwira abigishwa biwe ati ndababwire ukuri, biragoye ko umutunzi yinjira mu bwami bwo mw'ijuru. Umutunzi kwinjira mu bwami bwo mw'ijuru biragoye.
Mutajiri kuingia ufalme wa mbinguni itakuwa shida.
Yamabona ko ayo mahera ariyo yamunezeye yicaye impande,
Anakuwa anakaa anaona hizo pesa ndio zinamfurahisha,
agaca yibagira ibindi yari gukora.
alafu anasahau vingine alikuwa anapaswa kufanya.
Abakijijwe ni ukuraba neza iyo amahera adutwara.
Waliookoka ni kuangalia, kujichunguza vizuri hizo pesa zinazipeleka wapi.
Hari n'ubundi yoba atayaronka yabura akidodomba nawe,
Kuna mwingine anaweza kutafuta lakini hapati, alafu na yeye anaanza kujidoga.
ndabuze amahera mbabuze ikintu runaka.
Anasema eti nakosa pesa na pesa nakosa pesa.
Urumva ya mahera akomeza adutwara mu bibazo.
Hizo pesa zitatupeleka kwenye matatizo.
Umaze kuba ukeneye ikintu bamukibwira ngo iyo ngira amahera mba nguze iki,
Ukiwa unakosa pesa na alafu unaanza Kufikiria ningekuwa na pesa ningenunua hiki.
Uraza amahera yava.
Unajua pesa inatokea wapi?
Ubonye utaronse uburyo bwo gushika hariya uronka amahera,
Kama kupata hiyo muda wa kwenda kule ili upate hizo pesa ni kunyenyekea
uratekereza, ukarorera nawe iriziki yawe ejo hirya y'ejo.
na usubiri, unaweza kupata kesho ama kesho kutwa.
Ariko uciye widodomba, ivyo navyo si vyiza ku mukiristo,
Lakini ukianza kusema sema kwa Mkristo sio vizuri, inakuletea matatizo mengi kichwani.
bitera ibibazo vyinshi mu mutwe. Ivyo bibazo naho muri mu gukumira ubwiza bw'Imana,
Hayo matatizo yote anakutoa kwenye ufalme wa mbingu.
kandi ubwiza nabwo bw'Imana budusaba ngo twame twiteguye.
Na ufalme wa mbingu inatuambia tuwe tunajitayarisha.
None woshobora kuba uri kwidodomba ahantu ugategura?
Wewe unaweza kuwa unasema sema alafu unaweza kujitayarisha.
Ico ntigishoboka. Ukwiye kubaho witegura, uzi ejo uzoburiwe.
Unaweza ni kujitayarisha, hayo hawezi kufanya, lakini ni kuwa unajitayarisha ujue kesho utakuwepo.
Reka ndababarire ibanga ry'umukristo.
Acha niwaambie siri ya Mkristo.
Umuntu yizeye Imana
Mtu anayeamini Yesu ama mtu anayeamini Mungu
akwiye gukora nk'umuntu apfa ejo. Reka mvuge ako karorero,
anapaswa kutumika kama mtu atakufa kesho.
ndagakoresheje ako karorero, ariko muce muvyumva ico arico. Akwiye gukora nk'umuntu ejo apfa,
Ninasema kwa hayo kwa sababu ili mjue ninataka kusema nini. Ni kutumika kama unakufa kesho.
kubera wibajije ko uzopfa ejo,
Kwa sababu ukiwa unafikiri utakufa kesho,
bisaba kugira neza uno munsi, kuko ejo urabona ko utaruguriwe.
itapaswa utengeneze vizuri leo, kwa sababu unajua kesho utakuwepo.
None nutategura hama ejo bigashika, wumva bizogenda gute?
Sasa kama ujitayarisha alafu kesho itafika, kesho utakuwa mgeni wa nani?
Iryo ni ijambo ry'Imana ritubarira ko dukwiye kwama twiteguye umwanya ku mwanya,
Hilo ndio neno la Mungu linatuambia tuwe tunajitayarisha muda kwa muda, saa kwa saa.
isaha ku isaha. Nico gituma dukwiye gukora nk'abapfa ejo,
Ndio maana tunapaswa kutumika kama tutakufa kesho.
kuko udakoze uko hama ejo ukaza guhura n'ikibazo,
Kama hutaki kufanya hayo, kesho unakuta na matatizo, utakuwa na ile tatizo.
urumva uba ugoye n'ikibazo. Murundi aca umugani ngo impongo giturumbuka irasa umuhinga.
Kama hivyo alivyosema.
Nuko nyene impongo giturumbuka irasa umuhinga. Burya gukora ikintu utari witeguriye, nk'impongo uyibonye kuyirasa utari uyiteguriye, bisaba ubundi buhinga.
Ni kufanya kitu ni lazima uwe unajitayarisha, kwa sababu kuoa mnyama kama hujajitayarisha ni lazima utumikishe wengine nani, wengine uanze mengine mawazo kwanza.
Dusomera ku 14 na
Tunaendelea mstari wa 14.
badusome wewe mu Kiswahili.
24.
Harya nyene 24.
24. Tunaendelea pale pale mstari wa 24. Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia ni rahisi sana. No, acha turudie tena. Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu. Amen.
Amen. Shirako nawe Ikirundi.
Mu Kirundi haravuga ngo: Kandi ndababwira yuko icoroshe ari ingamiya guca mu zuru ry'urushinge biruta ko umutunzi yinjira mu bwami bw'Imana. Amen.
Amen. Ariko ingamiya kurenga mu zuru ry'urushinge, ico kintu mwumva ko coroshe?
Mnadhani ngamia kuingia tundu la sindano hilo mnajua ni kitu rahisi?
Kandi ndababwire yuko icoroshe ari ingamiya guca mu zuru ry'urushinge.
Tena nawaambia zaidi, ngamia Penya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu wa Mungu.
Umuntu avyumva ivyo biragoye,
Mtu akisikia hayo ni magumu,
ariko
lakini
uravye uwahonyoye ku mazi ntanyike,
aliyekanyaga kwenye maji hakuzama.
murumva ko ico kintu agishobora.
Mnajua hicho kitu anakiweza.
Hari ikimbuza kugira uko ngomba mu vyanje, canke ugize ijisho ribi kuko jewe ndi mwiza? Amen.
Amen. Imana iguhezagire.
Ni hapo Mungu akubariki.
Murumvise iryo jambo?
Mlisikia hilo neno?
Kukwibona kumenga wewe urashoboye.
Kwa kujiona wewe unaweza.
Ngo hari ikimbuza kugira uko ngomba mu vyanje.
Kuna kitu kinachokinisimamia nifanye kwa vitu vyangu.
Ugomba inkoko urarya,
Kama unahitaji kuku na kula,
ico ari cyo cyose ugomba uragikora,
chochote unachohitaji unakifanya.
ariko aho niho dufise ukugaba.
Hapo ndo tunao kugawa kupana.
Ijambo ry'Imana aho niho riri.
Neno la Mungu ndo hapo lilipo.
Iyo turonse ibintu duca twibaza nk'uko ijambo rivuze
Tukiwa na vitu tunaanza kufikiria kwamba hapa hii neno linavyosema
ngo hari ikimbuza
kuna kitu kinachonizuia.
kugira ngo hari ikimbuza kugira uko ngomba.
Kuna kitu kinaweza kunizuia kufanya kile ninachohitaji.
Urumva ibintu ni iby'iwawe, ugomba kugira uko ugomba.
Unasikia vitu ni vya kwako, kitu ni cha kwako, unataka kufanya chochote unachohitaji.
Aho naho niho Imana itubarira ati ni ukugaba,
Hapo ndio Mungu anatuambia tuwe makini.
kuko aho ubona ngo nta kimbuza,
Hapo unaposema hakuna kitu kinaweza kunizuia,
niko kwa kwibona mu bintu, umutunzi agaca abarirwa ngo we nturugenda mw'ijuru,
ndio vile kwa kujiona ile wewe ndio unaenda mbinguni.
wewe ukabona ngo nta kimbuza,
Wewe unaona tu hakuna kinachonizuia.
ugahemahema mu bintu byawe.
Unaendaenda tu.
Ijambo ry'Imana naryo riri kukubarira ati
Neno la Mungu linakwambia
mu bwami bw'ijuru nturojayo
mbinguni hautafika, kwa sababu huko una vitu.
kubera wizigiye ibintu, ubu uzi ngo nta kikubuza.
Unasema hakuna kitu kinanizuia.
Mbega kuronka ibi by'isi byose ukava ku bwami bwo mw'ijuru, wumva ko bikumarira iki?
Lakini kupata hivi vyote alafu unakosa mbingu.
Ibi byose ushobora kubironka ariko bizosigara hamwe wagiye.
Haya yote tunaweza kuyapata, lakini vitabakia hapa, wewe unaenda.
Tugumanuke umwisho uriho, uduga ukamanuka, umwisho uva ku isi uriho.
Ukipanda, ukishuka, mwisho utafika.
Ushobora kugayagaya muri byose ibintu, urafise indege y'ugomba hose ukagenda,
Unaweza kujifurahia kwa vitu vyote, gari, ndege unavyo.
wewe ukidoga ngo nta kimbuza kugira ibyo ngomba,
Wewe unaenda, hakuna kitu kinaweza kuzuia kwa nitakula chochote tunahitaji.
ariko ushitse kw'imbere yari yo kuja mw'ijuru ntururengana.
Lakini ikifika muda wa kufika mbinguni utaenda.
Aho niho dukwiye kugabira,
Hapo ndio tunaweza kuwa makini.
tukabona ibyo turonka byose,
Tukaona vile vyote tunavyopata,
tukamenya ingene dukwiye kubikoresha,
tujue jinsi tunaweza kuitumikisha,
ijuru turoricamo.
tutapata mbingu.
Uko ngomba mu vyanje canke ugize ijisho ribi kuko jewe ndi mwiza. Turatarabona ko kuri 16
Tutateremka hapa 16.
nihagira ushirako twumve.
Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza Na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Amen.
Amen.
Uko niko ab'inyuma bazoba ab'imbere, kandi ab'imbere bazoba ab'inyuma. Amen.
Amen. Asante sana.
Amen. Murakoze cyane.
Ibintu biranyuranye.
Vitu viko tofauti.
Uwo azabagira ngo ndagayagaya nta kimbuza mu byanje,
Ule anaenda tembea tembea eti ni vya kwangu, anaona yeye ni yeye,
akabona nyene ko akwiye, ariko mbashije kuri wa munsi arosanga ari inyuma y'abandi.
lakini ikifika ile siku atakuta yeye yuko nyuma ya wengine.
Bajya yarenga kumengo ntaco bamaze,
Wale alikuwa anapita tu anaona kama hakuna, hawana chochote.
nabo bakizigira ico bizeye,
Wale walikuwa wanajua jinsi walivyoamini,
nawe hariya kuri uriya munsi ntihazomaramara.
na yeye ule kwa ile siku ndo ataona wengine.
Asaba amazi Lazaro, asaba amazi Lazaro,
Anaomba,
asaba uwo yimye.
ataomba wale alikataa.
Mbega ndabigire gute?
Ataambia nini, nifanye nini?
Niwe kubibona ku mahera yawe,
Ataambia wewe ulikuwa unajiona kwa pesa zako.
murasigana ngaho turi mu kwigiza imbere,
Wewe baki hapo, sisi tunaendelea mbele.
kandi baroba bagiye.
Tena watakuwa wanaenda.
None kwa kugira ngo niki kimbuza kugira ivyanje wumva ko nobagurire?
Sasa wewe unasema ni kitu gani kinaweza kunizuia kwa vitu vyangu?
Reka dutumbere inzira yo kuja mw'ijuru,
Acha tuendelee kwa ile njia ya kwenda kufika mbinguni.
dukore ivyo tubona bizodutwara mw'ijuru,
Tutende yale tunayoona atatufikisha mbinguni.
tuvuge ivy'Imana igomba.
Tuseme yale maneno Mungu anahitaji.
Ivyo nivyo bizodukiza kuri wa munsi.
Hayo ndio atakuja kutuponya kwa ile siku.
Uwuri imbere akaja inyuma, natwe tukirenganira.
Ule alikuwa mbele atakuwa nyuma, na sisi tunaendelea.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Turorijamwo,
Tutaendelea, tutakuwa hapo.
tuve kugira umwete gusa,
Tuwe na hiyo,
bidii.
tuwe na bidii.
Twagiye aho.
Tunaendelea hapo.
Reka turabe Matayo 18:2.
Acha tuangalie Mathayo 18:2. Matthew chapter 18 verse 2. Anasema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbingu? Akaita mtoto mmoja akamwambia, akamweka katikati yao. Amen.
Muri uwo mwanya abigishwa baza kuri Yesu baramubaza. Ahamagara akana agahagarika hagati yabo. Amen.
Amen.
Amen. Abana bari babajije ati yokora iki kugira ngo arorake ubwami bwo mw'ijuru?
Hao ndio walikuwa wanamuuliza watafanya nini ili wafike mbinguni.
Babaza Yesu, nawe ni ho yishura iyo nyishu.
Walikuwa wanauliza Yesu. Yesu akajibu ile jibu.
Yahamagaye akana gatoya agahagarika imbere yabo, avuze utaroba nk'uyu mwana,
Aliita mtoto mdogo, anamwekea hapo katikati mbele zao. Anawaambia kama hutaki kuwa kama huyu mtoto,
ubufarume bwo mw'ijuru si bwawe.
ufalme wa mbingu si wa kwako.
Nico gituma ijambo ritubwira ko dukwiye gukovya gukora,
Ndio maana neno la Mungu linatuambia tuwe na bidii kwa kufanya kazi ya Mungu.
tugakora ibikorwa biduhindura.
Tufanye kazi inaweza kutubadilisha.
Guhinduka nico birimwo.
Kubadilika, kubadilika.
Ntimube hamwe nk'umwe yabaza ngo mbega nongana gukora ndasubira kuvuka
Usiwe kama ule mtu aliambia naweza kuzaliwa tena.
kuzarura. Ni uguhinduka mu mpwemu,
Ni kubadilika
ni uguhinduka mu mpwemu,
kwenye roho.
niko guhinduka Imana itugombako.
Ndio ubadilisho Mungu anahitaji.
Umaze guhinduka mu mpwemu
Ukibadilika kwenye roho
bica byoroha no kuzorenga muri rya tundu y'urushinge.
itakuwa rahisi kwenda kwa ile njia ya kale ile sindano.
Ni kupenya.
Kupenya kwa ile njia ya sindano. Amen. Kwenye tundu la sindano.
Murumva ibintu byose ko bishoboka.
Mnasikia vitu vyote vinawezekana.
Wumva ngo ingamiya ntiyorenga mu rushinge,
Umesikia ngamia haiwezi
kupita kutundu la sindano,
kupita kwenye tundu la sindano.
Ariko uhindutse mu mpwemu,
Lakini ukibadilika kwenye roho,
murazi impwemu ko ari umuyaga,
mnajua roho ni kama pepo,
nawe ushobora kurenga mu rutundu ry'urushinge.
inaweza kupita kwa ile tundu ya sindano.
Twagiye.
Tumeenda.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Turi kumwe.
Tuko pamoja.
Urugendo turarufashe.
Safari tumeshashika safari.
Reka tugende kuri gatatu naho.
Acha tuendelee hapa mstari wa 3. Akasema, amini nawaambia, msipookoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbingu. Amen.
Arababwira ati ndababwire ukuri, nimutirimbura ngo mucike nk'abana bato, ntimuzoruha mwinjira mu bwami bwo mw'ijuru. Amen.
Amen.
Amen. Nitutirimbura.
Tusipookoka, msipoongoka,
Ongoka. Nitutirimbura.
msipoongoka,
Kwirimbura ni ukwibaza ukiye ukagira ugahindukira inyuma ukaraba ivyo usize hirya ari.
kuongoka
Nuko wowe uriko uragenda hama ugahindukira ukaraba inyuma utwaye.
ni kama vile uko unaenda alafu unaangalia nyuma vitu ulivyoacha nyuma.
None usize iki?
Sasa nyuma umeacha nini?
Ubonye ataco ugiye utwaye urasubira.
Kama unaona hakuna kitu unachoenda nacho unarudia nyuma.
Niko kwirimbura uko.
Ndo kuongoka, ndo kuongoka hilo.
Ico Imana irakidusaba mu bintu turiko turakora ko haba ukwirimbura.
Hayo Mungu anatuomba ili tuwe na
Ni kama kujifikiria,
ni kwiyumvira, nifanye nini?
nkora iki, ugakora igikwiriye.
Unafanya yale anayowezekana,
Igikwiriye n'igishimwa n'Imana.
yale yanayopendeza Mungu.
Ari ibindi bivyo bikaba bikwiye ariko Imana ntibishime.
Kuna vingine unaweza kufanya lakini Mungu hawezi apendezwi na hayo.
Urumva amahera ni meza umuntu iyo yaronse,
Unasikia pesa ni kitu kizuri kama mtu ameyapata,
lakini uyakoresheje nabi urumva ku Mana ko atari meza,
lakini ukiyatumikisha vibaya kwa Mungu sio vizuri.
ariko uyakoresha neza ku Mana nayo ni meza.
Lakini ukiyatumikisha vizuri kwa Mungu ni mema.
Ico turiko rero ni ukwirimbura,
Tuliko kile tuliko tunasema
kwiyumvira, kwisubiramo, kwisubirako, kwisubiramo, kwisubirako.
msiongoke.
Kwirimbura.
Msiongoke.
Reka tumarire kuri iri jambo riri kuri kane.
Acha tumalizie kwa hili neno. Liko kwenye mstari wa 4.
Aho nyene kane.
Hapo hapo mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema hivi: basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen. Asante sana.
Nuko uzokwicisha bugufi nk'aka kana niwe mukuru mu bwami bwo mw'ijuru. Amen.
Amen.
Nuko uzokwicisha bugufi,
Ndio hivyo ule atajinyenyekea
bugufi nk'aka kana,
kama huyu mtoto,
niwe mukuru mu bwami bwo mw'ijuru.
ndio mkuu kwenye ufalme wa mbinguni.
Kwicisha bugufi,
Kunyenyekea.
ico Imana irakitugombako.
Hayo hilo kunyenyekea, Mungu anahitaji tunyenyekee.
Umaze kwirimbura,
Ukishaongoka
uca ubona ko ukwiye guca bugufi imbere y'Imana.
utaona uwe unanyenyekea mbele za Mungu.
Ico ubonye cyakugumiye ugasaba Imana ikigongwe,
Ukiona kuna kitu kiko kigumu, unanyenyekea Mungu, kamwomba Mungu itakuhurumia ili ikuhurumie.
ikakugirira ikigongwe. Ico ni ikindi kigwanisho dufise kidufasha mu rugendo turimwo co kuririra Imana,
Hilo ndio kitu kingine, kama tuko kwenye maombi ama tuko tunasafiri kwa neno la Mungu, kunyenyekea.
kwicisha bugufi. Nico turiko turavuga, kwicisha bugufi ni ugutahura ico ugomba ukore ico ari cyo,
Kunyenyekea ni kufikiria kile unataka kufanya ni kitu gani,
niko kwicisha bugufi.
ndio kunyenyekea.
Ubonye hari ikigomba kukunanira ugasaba Imana ikigongwe,
Kama unakuta kuna kitu kinaweza kukusumbua, unaomba Mungu akusamehe.
nayo murazi kwitaba kure.
Na unajua hikai mbali.
Aho uri hose, gomba ube mu mazi, gomba ube ku mutumba hejuru,
Sehemu popote ulipo, uwe kama kwenye maji ama uwe kwenye mlima, kwanza pale ndio inatumikia.
kwanza hariya niyikorera aho urugendo turoba turufashe neza.
Hapo safari itaishika vizuri.
Imana irotwishimira.
Mungu atatufurahia.
Imana yacu yama igomba ko hari icyo dukeneye tukayisaba,
Mungu wetu anahitaji, kama kuna hitaji nataka tumuombe na tena atutumikia.
kandi iradukorera. Naho itagukorera uno munsi, ejo iraguha.
Kama itumikie leo, kesho itakupa.
Ukwihebura n'icyo Imana yanka,
Kukataa tamaa, Mungu hapendi hilo.
kuko ibyo bivamo no kwidodomba.
Kwa sababu hapo anaanza kusema sema.
Ukwidodomba si kwiza.
Kusema sema sio vizuri.
Iyo uri kuridodomba usanga utaye n'intumbero.
Ukiwa unasema sema tu unakuta unatupa hata na njia ulikuwa unataka kuendelea.
Ni ukuraba neza, ukwidodomba nako kuradutwara ahandi hantu,
Ni kuangalia vizuri, kwa sababu usiwe unasema sema tu.
kuko kuja mw'ijuru si ntibyoroshe.
Kwa sababu kwenda mbinguni sio kazi nyepesi.
Aho bitoroheye naho nyene ukabona igihugu ugaca widodomba ko ukwiye kugishikako,
Kama unaanzia hapo ni hapo hapo. Ukiona kina kitu kinachokusumbua naanza kusema sema na kama mpaka ukipate.
kandi Imana nayo yoba yakikugereye ejo canke hirya y'ejo.
Na Mungu anahitaji, Mungu amejua utakipata kesho ama kesho kutwa.
Wewe ukagomba ngo yogira amahera mba ndarya inyama,
Wewe unaangalia tu, nifanye kama ningefanya hivi ningekuwa nakula nyama.
ngomba ndiga inyama, dore ejo umugisha uraza nawe urozirya.
Subiri kesho, utapata kesho.
Uko niko Imana igomba ko twihangana,
Hayo ndio Mungu anahitaji. Tuvumilie.
tube twihangane, ibisigaye navyo Imana irabiduteguriye,
Tuvumilie. Vingine Mungu anatutayarisha.
byose tuzobironka.
Vyote tutaipata.
Imana ntiyivuguruza.
Mungu hasemi alafu anabadilisha.
Yesu yavuze ko agiye kudutegurira ibyicaro.
Yesu alisema anaenda kututayarishia makao.
Ndabasaba ko mutoba abahombe muri ibyo byicaro,
Ninawaomba msikose kwa haya makao.
mubone ko tubikwiye kubijamwo,
Tuone kama tunaweza kufika kwa haya makao.
ariko dukore igikwiriye ko tubishikamwo.
Tufanye yale anapaswa kufanya ili tufike kwa haya makao.
Icyo ni cyo Imana idusaba.
Haya ndio Mungu anatuomba.
Abumvise ijambo ry'Imana, Imana ibahezagire.
Waliosikia neno la Mungu, Mungu awabariki.
Reka ndabasabe muhaguruke dusenge.
Acha niwaombe tusimame ili tuombe.
Gusenga nazo n'izindi nkomezi.
Kuomba ni
Tusabe Imana tuyereke ibibazo dufise,
tuombe Mungu tuonyeshe matatizo tunayo, vile tunavyohitaji.
ibyo dukeneye byose turabisaba Imana kandi izobiduha,
Tuombe Mungu na Mungu atatupatia.
ntakizotwima.
Hakuna kitu Mungu hatatupatia, chote atatupatia.
Ariko turaza gusaba pasiteri aturongore,
Lakini tutaomba pastori atuongoze.
ariko twebwe kila muntu ndazi ko ari n'umutwaro we wiwe.
Lakini sisi najua kila mtu ana tatizo lake, ana ombi lake.
Ukwiriye kubyereka Imana ibyo ubona bikugora, ubyereka Imana,
Unapaswa kumpatia Mungu yale unaona ni magumu kwako, muonyeshe Mungu.
uyisabe icyo ukwiye kugukorera,
Omba chochote unahitaji Mungu akufanyizie, na tena itakufanyizia.
kandi izogikora. Nayo itagikora uno munsi, kirogikora,
Kama haiwezi kufanya leo, lakini ujue kesho itafanya.
ariko uyereke Imana ikibazo cyawe, uvuge ku munwa wawe.
Lakini uonyeshe Mungu unahitaji nini. Useme kwa mdomo wako.
Pasiteri araza gusozera,
Kwanza,
Nawe aze kugumaguriza ngaho nyene kuco uroba wasavye Imana ikigukorere.
alafu yeye aende kwa yale ulikuwa naomba Mungu ili Mungu afanye.
Reka pasiteri igira n'imbere dusenge. Ijambo ry'Imana buri kanya ryama ryatwereke ibyo dukwiye gukora ibyo ari byo.
Neno la Mungu kila muda, kila mara inatuonyesha vitu tunaweza kufanya ni vitu.
Nimba turonanirwa si kugira ngo ntituroba twavyumvise,
Kama tutashindwa, si kusema hatuyasikia.
ariko turazi Imana yacu ko haba mw'ijoro irumva,
Tunajua Mungu wetu kama ni usiku inasikia,
haba ku zuba irumva, naho imvura ibiriko iragwa irumva.
kama ni asubuhi inasikia, hata kama na mvua inanyesha itasikia.
Yereke ico kibazo ufise,
Muonyeshe tatizo lako, itakifanya,
iragikora, kuko turayizeye yuko ishobora gukora ivyo byose.
kwa sababu tunaamini anaweza hayo yote.
Reka dusenge.
Acha tuombe.
Turagushima Mana uhoraho, Mana waremye isi n'ijuru ukarema n'ibiri muri yo byose.
Icubahiro
Turagushima ko wama watugiriye neza.
icubahiro c'Imana ya Isaka na Yakobo.
Turagushima kuko ijambo ryawe rivuga ngo wewe nigusesa ku mitima yacu. Mana y'ubushobozi, Mana y'inkomezi, muri aka kanya turakwereka imitima yacu uko imeze, urabe icyo umwe wese iyo babuze ukomereze ngaho hantu.
Tuzi uradushobora. Duhagaze twese imbere tukwereka imitima yacu
Yesu ubushobozi, muri aka kanya turagusaba umanure wa mu moto wawe wo mw'ijuru ute mutongore imigabo n'imigambi ya shetani adufiseko yose turayizitiye mu maraso ya Yesu.
kugira ngo utugirire neza, kugira ngo wewe wenyine ibyo byose bibi bitagira ikimazi byose bikurwe,
Abantu bibere mu mahoro kuri iyi si.
imitwaro itandukanye
Shetani uyizitirire ibe kure yacu, twibere mu biguhimbara, tugende mu biguhimbara, ibyo dukora byose tubikore mu buryo bwo kurongorwa na mpwemu wawe, kuko icyo twifuza ntituzoba bahombe kukubona kuri wa munsi.
y'ibishurirwa haboneke inyishu ivuye iwawe. Bwawe ijambo ryatwereka mbere ya byose ko ari ukwicisha
Turagushima Mana, turagushima Mana ushishikare kutugirira neza.
wewe
Urabe uko turi, amazina yacu yapfuke muri cya gitabo cy'ibyaha, amazina yacu yandike muri cya gitabo cy'ubugingo. Icyo twifuza ni ukuzokubona kuri wa munsi.
Mana
Mana y'ubushobozi, girira abantu bawe neza, girira abantu bawe neza. Wewe urabazi urabasobanukiwe, niwe wabaremye, kandi ufite icyiyumviro yuko hari igihe kizoshika tukazobana nawe.
wese ahagaze ibyiyumviro bivanye n'uko yarenze imbere yawe,
Tugusaba rero tugirire neza, tugusaba uturongore mu biguhimbara, tugusaba uturongore mu byo tuvuga biguhimbara, ibijya guhimbara nabyo ubituziturire bibe kure.
ijambo ryawe ngo ntawoza imbere yawe ngo ananirwe.
Turagushima Mana, turagushima Mana kushoboye byose, turagushima wewe ukatakikunanira aho turi hose, turazi wewe kuhuriyo.
None imitwaro yabo bamugire ube inyishu y'iyo mitwaro.
Urakoze kubyumvise kandi turazi kubidukorera, kuko byose wowe ubitangira ubuntu n'imbabazi.
Wishure ibikwiranye n'umwe wese n'umutwaro wiwe yazanye imbere yawe, haboneke inyishu ivuye iwawe.
Urakoze, urakoze Yesu. Haleluya.
Ni wewe utanga inyishu. Ico wadusabye gusa ni ukugira ngo twebwe twicishe bugufi nk'uko ijambo rivuze ngo ugomba kwinjira mu bwami bwo mw'ijuru ngo yicisha bugufi ngo nk'umwana muto. Rero ukore ibitangaza. Umwe umwe ahagaze hano yicishije bugufi nk'uko ijambo ryavuze, kugira ngo wewe ube inyishu. Burya ngo nikigoye, ngo ntibyoroshe yuko ingamiya ica mu zuru ry'urushinge. Abigishwa bose baratangara, ngo baravuga none ninde yoshobora gukizwa? Ninde ingamiya kidashobora kubw'umwana w'umuntu ntibishoboka ko yoca mu zuru ry'urushinge. Ariko ijambo riravuga ngo wewe ushobora gukora ngo ibirengeye ngo ibyo twiyumvira, ibi twiyumvira ugakora ibirengeye kuruta ibyo twiyumvira. Harya ibyiyumviro byacu byahereye, harya tubona kumenga ntibigishoboka, harya tubona ko bihambaye, ngo ariko wewe ushobora gukora ibirengeye ngaho. Ngo ibyo ni byo uvuga, ngo ni nko guca mu zuru ry'urushinge. Ukora ibitangaza ku bwoko bwawe.
Hano turi twese turahagaze, umuntu umwe wese afise ikibazo ciwe, umutwaro wiwe yamaze kurengukana imbere yawe, niwe ubizi. Twebwe ntidushoboye, ariko wewe ngo nta kikunaniye. Umwe wese aronka inyishu y'umutwaro wiwe kuri wewe ushoboye gukora ibirengeye. Urakoze Papa kuvyumvise kandi kubikoze, ibisigaye bitangire ubuntu n'imbabazi mu izina ry'Umwami Yesu. Amen.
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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Asante sana mhubiri wetu. Mungu akubariki. Mahali pametoka neno, kesho parudi lingine. Yaani ni muda mzuri wa kusikia matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka yetu.
Asante. Amen.
Amen.
Ibada yetu imemalizikia.
Bwana asifiwe. Ibi ni bya bintu twapima twari dukeneye kuri rushengero kugira ngo turonke uburyo bwo kuza turabika ibikoresho. Hamaze kuza bimwe, ibindi ntibiraza. Haracasigaye nk'ibintu bishika bitatu ndibaza. Twasabye urushinga, akabogisi niko kubikamwo amabeteri, harimo amabeteri ngaha. Aha naho akabegi kazojamwo ama microphone. Nivyo bintu bimaze gushika, nkaba ndasaba mwarimu ko yoshobora kuza akabishira mu maboko y'Imana. Please.
Reka dusenge. Mana ushobora byose, Mana y'inkomezi, turagushima ko wama watugiriye neza uko bukeye uko bwije. Muri aka kanya rero turarengukanye bino bikoreshwa imbere yawe kugira ngo ubihezagire. Wewe niwe watanze amahera y'ivyaguzwe, ariko muri aka kanya turabizanye rero tubikwereka kugira ngo ubihezagire, uhezagire n'akazi bigiye gukora. Mana, karoba akazi keza kandi kaguhimbara. Wewe niwe uzi kubika neza, aho birobikwa wewe urahazi. Hajya ahantu turahasabiye imigisha, turahasabiye imihezagiro kugira haroba ahantu heza bibikwe vyisanzuye, ntihagire ikintu kirobinyuganza hajya haroba hatagira umuswa n'inyenzi. Turagushima kuba duhaye bino bikoresho, kandi tukizera yuko hari n'ibindi bikiri inyuma navyo nyene byaza urugize neza. Mana, twebwe nta kintu na kimwe twoshobora gukora tutari kumwe nawe, ariko turazi turi kumwe nawe ko byose bishoboka, kandi turazi ko ataco twokuburana. Imigisha n'imihezagiro niwe ubitanga. Urakoze rero kuvyumvise byose, ndazi kubitangira ubuntu n'imbabazi. Ni mu izina ryawe ryera tubisabye twizeye, amen.
Amen. Amen. Tusimame. Tumemaliza. Tunamwomba pastori aje kutumalizia ibada, ila kabla hajakuja tunaenda kuomba Mungu abariki wiki nzima, atulinde, tujiweke mikononi mwake. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, Tunakushukuru kwa kuwa umetulinda, umetuwezesha kwa wiki nzima, ulikuwa pamoja nasi manyumbani kwetu. Na leo tumefika hapa sote tukiwa salama, ni kwa uwezo wako Bwana. Asante kwa uchungaji wako mwema. Na hivi Baba, tunaenda kuweka hii ingine wiki mikononi mwako. Sisi hatuwezi lolote bila wewe, maana mikononi mwako tumejiweka, ndipo pana usalama wetu. Baba, utaenda kutulinda sote, utalinda watakaoamkia kwenda kazini, uwape nguvu, uwalinde kazini. Kuna vitu vya kuchoma huko, Baba, utakuwa mlinzi mwema, utawalinda hata mabarabarani watakapopitia, uwaongoze kwenda na kurudi. Baba, wakienda asubuhi na warudi salama wanapomaliza kazi. Asante kwa kuwa utatenda hivyo. Watoto wetu nao wanapoenda shule tunaweka mikononi mwako Baba, utakuwa mlinzi mwema. Wewe ndiye mchungaji mzuri, unapolinda kondoo zako haziyumbeyumbe. Baba, utawalinda, utalinda chakula wanachokila shuleni, kwenye michezo wanakocheza. Baba, utaenda kuwatakasa wote. Uweza na nguvu ni kwako. Tunaalika Roho Mtakatifu kulinda watoto wetu shuleni, maana huko shuleni kuna majaribu mengi, watu wanajiweka vibaya, kuna vinywaji vichafu. Baba, utaenda kutakasa chakula watakachokila, uwalinde na mambo ya kuvuta masigareti na mapombe katika jina la Yesu. Tunaenda kukemea nguvu za giza zishindwe. Baba, utawalinda, utawazingira mbele na nyuma, wanapopanda kwenye mabasi wakute yametakasika. Baba, asante kwa kuwa wewe utakuwa pamoja nao, utawalinda Baba. Tunajiweka mikononi mwako. Hata sisi tulio nyumbani tunatembea, mara tunaenda masokoni, hospitali. Baba, utatulinda. Asante kwa kuwa umwema. Tunaombea hata neno lako tutakaolishwa Jumapili ijayo, utaenda kubariki yule atakayeliandaa ile kiwe chakula kizuri. Tutakapokifikia tutakuwa na njaa na kiu, tupate kunywa na kula. Acha Roho wako atende yaliyo mema kwetu. Tunaombea majirani wasiokujua, marafiki wapate wokovu kutoka kwako, ulete uamsho Baba. Asante kwa kuwa utaenda kutulinda sote. Tunaomba Roho Mtakatifu atutangulie katika mambo yote. Na sasa hivi Baba, tunataka enda nyumbani, uende na kila mmoja wetu afike nyumbani salama akitukuza jina lako. Asante kwa kuwa umesikia na utatenda, ni kupitia uwezo wa jina lako takatifu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu viambatane nasi sote. Amen. Mwende na amani ya Bwana.
Na wewe pia.
Amen.
Christine. Christine.
You can tell I stay